Saba ya Asia ambayo ukitaja ile Efeso. Kwa ile Efeso, Smyrna, Pergamo yote ile ni iko ndani ya ile Uturuki pale.
Uturuki.
Umeona hiyo? Kwa hiyo anakuambia mimi Yesu sasa anajifunua, anamwambia Yohana, anamwambia mimi ni Alfa, mwanzo, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi.
Na Omega. Na mwisho.
Sasa kwa hiyo maneno matatu hapo, aliyekuwako, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Sasa tumalizane, anayekuja Mwenyezi ni nani?
Ni Yesu.
Si ndio unayemtazamia akuja kwa mara ya pili?
Maana akisema aliyekuweko ni wakati wa nyuma,
Kwa sababu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
jana, leo na milele.
Jana maana yake ni wakati uliopita wa kale.
Uliopita. Leo ni wa sasa, tuko naye.
Leo ni wakati uliopo. Tuko naye wakati uliopo wa huu Agano Jipya tulioko sasa.
Amina.
Unaona, na kesho wakati anao kuja.
Kuja milele.
Unaona hiyo? Kwa hiyo ni kwamba hivi kule Bwana Mungu alisema katika Roho kwa njia ya manabii, lakini Biblia inatuambia kwamba hivi aliyesema ndani ya manabii ni Roho wa Kristo,
Amina.
sio roho mwingine, ni Roho wa Kristo huyo huyo, ndiyo Roho wa Mungu, ndiyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiyo Mungu wa Israeli.
Na pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Hakuna kwa sababu hakuna wawili walioumba, ni huyu
Mmoja.
Sasa Agano Jipya ni vitu viwili vinavyowachanganya watu, mwili na jina. Sababu jina la Yesu hakuna mahali lilipowahi kufanywaje kutajwa katika manabii na vizazi vyote kule vya Agano la Kale. Hakuna jina la Yesu lilivyokuwa limetajwa.